Yesu asifiwe. Utangulizi ni kwamba kila mmoja kuna namna alivyopatikana hapa duniani. Kila mmoja kuna namna ambavyo amepatikana hapa duniani. Na kila aliyepatikana hapa duniani Mungu ana kusudi lake. Mungu ana kusudi lake. Yaani nilivyoendelea kufuatilia hizi habari, nilifika mpaka kwa Musa, nikaona namna Musa alivyopatikana, lakini nikaona namna malaika wa Mungu alivyomtokea katika ndoto. Nimeshuhudia hayo yote. Lakini pia nikaondoka nikafika mahali ambapo yupo yule mwanamke ambaye aliposwa tu na Yusufu, lakini pia malaika wa Mungu akamjia yule mwanamke. Yote hayo ni makusudi ya Mungu ambayo amekusudia. Na kwa wakati ule alikusudia kwa wale ambao walikuwepo kipindi kile. Tukizungumzia leo hii ambapo nipo mimi na wewe sasa, nakubali tu moja kwa moja ya kwamba Mungu ana makusudi yake mimi kuwepo hapa. Mungu ana makusudi yake wewe kuwepo hapa. Na ndio maana unakuta tuko hapa. Sasa kinachotakiwa kukifanya sasa ni kumuuliza Mungu kwamba Mungu, una makusudi gani mimi kuwepo hapa? Mimi kuwepo hapa. Mungu ana makusudi gani wewe kuwepo hapa? Manake wakati mwingine pasipo kumuuliza unaweza ukafanya kitu ambacho sicho alichokikusudia Mungu. Sicho ambacho Mungu amefanya nini? Amekikusudia. Unampata mtoto, lakini ukimpata mtoto unaishia tu kufurahi, wala hata humuulizi Mungu, Mungu, nimempata mtoto. Huyu mtoto umepanga kwamba atafanya kazi gani? Atafanya nini na nini? Hapa tunaona namna ambavyo mke wa Manoa ametokewa na huyu malaika. Tunaona namna ambavyo malaika wa Mungu alivyomtokea huyu mwanamke. Kianza hapa kwenye mstari wa pili anaposema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa wa Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mke wake alikuwa tasa, hakuzaa mtoto. Yaani huyo mwanamke hakuwahi kuzaa hata mara hii, hata mara moja. Hata mara moja hakuwahi kuzaa. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia hivi, tazama wewe sasa utasa. Yaani anamwambia kabisa moja kwa moja kwamba wewe kwa sasa hivi hapa ni tasa, huzai, lakini utachukua mimba. Anampa ujumbe huo, anampa taarifa hizo sasa kwamba wewe hapo kwa sasa hivi ni tasa, kwa wakati huu tulionao hapo ni tasa, huzai, lakini taarifa anayokupa ambayo Mungu ameniletea ni kwamba utachukua mimba, na baada ya kuichukua hii mimba utazaa mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakumbuka tu hata kule, nadhani ni kwenye Kutoka kama sikosei ama Mwanzo, ambapo yule Ibrahimu alishafikia umri mrefu mkubwa tu pamoja na mke wake, na penyewe pia vile vile malaika wa Mungu alimjia akamwambia, na yule malaika anamjia anamwambia, yule mama hasadiki maneno yale, kwa sababu tayari muda ulikuwa umefanya nini? Umesogea sana, muda umeenda sana, ni watu wazima, ni wazee, wameshachoka hata na kujikatia tamaa, wameshakata tamaa, wameona kwamba sisi hapa hatutazaa tena, hatutapata tena watoto. Lakini Mungu ana makusudi yake mazuri. Yaani Mungu ana makusudi yake mazuri kwa watu wake. Kinachotakiwa ni kukaa na Mungu, kumwomba Mungu, kumtumikia Mungu. Haijalishi umekaa madhabahuni miaka mingapi. Kuna kitu ambacho unakitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho unakitafuta wewe hapo ulipo. Kuna kitu ambacho unakitafuta mimi hapa nilipo. Sijui nimekaa miaka mingapi madhabahuni, hicho kitu bado sijakipata. Sijui umekaa miaka mingapi hapa madhabahuni, hicho kitu bado hujakipata. Mungu yeye ni mwaminifu sana. Mwisho wa siku, unavyozidi kumng'ang'ania, unavyozidi kumfuatilia, unavyozidi kumtumikia, unavyozidi kumpenda, unavyozidi kumthamini, yeye Mungu hawezi akakuacha. Tumesoma kwenye ile Zaburi ya 20 pale kwamba unapomwambia Mungu, Yaani Mungu yeye lazima atajibu mashauri yako yote, atakujibu sawasawa na matakwa yako, namna unavyohitaji, vile unavyovitaka ndivyo Mungu atakavyokutendea, ndivyo Mungu atakavyokupa. Sasa hapa hawa wana wa Israeli walifanya ambayo ni mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya nani? Ya Wafilisti kwa muda wa miaka 40. Muda wa miaka 40. Ndio sasa hapa anatokea huyu mtu ambaye ni Manoa, na Mungu anamuandaa tayari. Tunaona hapa kabisa Mungu anamuandaa mtu wake. Yaani hapo wamekaa. Sasa wewe fikiria Mungu namna alivyo. Watu wako kwenye shida, watu wako kwenye changamoto muda wa miaka 40. Alafu ndio Mungu sasa anatengeneza namna ya kumpa mtu ujauzito, mtu yule akae na ule ujauzito, ujauzito ukae tumboni, ukue ule ujauzito, mtoto azaliwe, akishazaliwa ndio aende kuwaokoa watu. Naona namna ilivyokaa. Bado pana muda, bado pana muda. Na hawa watu wana wa Israeli, ina maana kwamba walikuwa wanamkasirisha Mungu sana sana sana. Na ndio maana sasa wewe fikiria, mkae kwenye mikono ya watu ambao ni Wafilisti, watu ambao wanawatesa. Yaani hata leo hii wewe hapo unaweza ukakaa kwenye hiyo hali ya kutumikishwa na wachawi muda mrefu sana, tena pasipo kujua. Unaweza ukakaa kwa kipindi kirefu sana, miaka 40. Sasa kama ni miaka 40 ni umri wa mtu, tena anaenda kuzeeka. Tokea hebu chukulia labda mimi sasa hivi hapa niseme na miaka 40, tokea nimezaliwa mpaka nimefikia umri huu, bado watu wanapigwa tu, bado watu wanateswa tu, bado watu wanaumizwa tu, bado watu wanaburuzwa tu na shetani. Unaona ni kipindi kirefu sana mpaka anazaliwa mtu ambaye ni wa kwenda kuwatetea. Ni kipindi kirefu sana. Lakini Mungu alikuwa anawapenda wana wa Israeli, na ndio maana alikuwa haishi kuwatetea. Yaani amini tu kwamba wewe hapo kulingana na kwamba ushajisajili kwa Mungu, Mungu amini ya kwamba anakupenda. Ipo siku Mungu atakuvusha, Mungu atauona msiba wako. Mungu hawezi kukuacha na hilo teso. Nimezungumzia sijui ni mara ngapi kwa habari ya kule nyumbani kwetu, maisha ambayo tulikuwa tunayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo tulikuwa tunayaishi kipindi hicho, watu walishachora mstari pale, wakasema hawa watu hawatavuka, hawa watu hawatafanikiwa. Walishachora mstari hivyo. Na mama yangu mzazi mimi alianza kusugua goti kwa Mungu miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi, mpaka leo hii ndio anajibiwa. Lakini na mimi siku moja nikawa nakumbuka, hata chuo hatujaenda kwenda kusoma, nilimwambia Mungu, nilimwambia yule mama, mama wewe hapo ulipo hutakufa kabla hata mtoto wako mmoja hajaenda kuwa mchungaji. Yaani haitatokea, wewe hutaenda kaburini bila kuona mtoto wako amekuwa nini? Mchungaji. Sijui ule unabii niliutoa wapi na ule ujasiri wa kumwambia mama kauli kama ile. Sasa leo hii mama anakuja kuyaona majibu ya Mungu, kwa sababu pale ule mstari uliokuwa umechorwa pale ameuruka ule mstari, ameyaona majibu mazuri, ameuona mkono wa Mungu ukimtendea makuu, anazidi kumfurahia Mungu. Anavyoambiwa mtoto wako amekuwa mchungaji, anavyoambiwa mtoto wako amekuwa daktari, anavyoambiwa watoto wako wale ambao walikuwa hawampendi Mungu, sasa na wao tayari wameshachukua hatua, wanaenda kwa Mungu, anafarijika. Na ndivyo ambavyo unakuta leo hii Mungu ameachilia maandiko yake kama haya. Sisi ambao tuko humu ndani tunayasikia, tunayasoma. Unaona hiyo? Lakini kwa wengine ambao watafuatilia kwenye vyombo vya habari, kuna kitu watakachokipata. Ina maana kwamba kama walikuwa tayari wao wameshachoka kumfuatilia Mungu, hawatachoka tena. Kwa sababu tumeona yule Ibrahimu alikaa kipindi kirefu sana pasipokuwa na mtoto. Amepita njia nyingi sana kwa akili zake, amezitumia akili zake. Unaona hiyo? Mpaka hata na yule mke wake ametumia akili zake kumwambia hapana, nenda na huyo mjakazi wako. Unaona hiyo? Nenda tu na huyo mjakazi ili mradi upate mtoto. Zile zilikuwa ni akili zake yeye mwenyewe ambazo amezitumia. Ni sawa na sasa hivi ambapo unakuta mtu anatafuta mali, anatafuta mali, badala ya kusubiri lile kusudi la Mungu lipite juu yake, anatumia njia zingine. Ndivyo ilivyokuwa kipindi hicho. Lakini Naona Ibrahimu yeye hakuchoka kumlilia Mungu, hakuchoka kutubu, alikuwa akienda mbele za Mungu na kutubu, na mwisho wa siku Mungu anayaleta majibu yaliyokuwa mazuri. Hapa tunaona huyu Manoa ameishi kipindi kirefu sana na mke wake, amekaa kipindi kirefu sana, hawana mtoto, na wanampata yule mtoto, Mungu anatoa maelekezo. Maelekezo aliyoyatoa ni mazuri, ameyatoa kwanza kwa yule mwanamke. Mwanamke akasikiliza yale maelekezo kama tulivyosoma hapo. Ameyasikiliza vizuri yale maelezo, ameyasikiliza yale maelezo akasema hapana, huu hondo nisiupate mimi mwenyewe. Ngoja nimwambie mume wangu. Mwanaume yule naye akasema hapana. Yule malaika alirudi kama tunavyosoma hapa. Alirudi. Na alivyorudi, amerudi tena pasipo kutarajia. Yaani Mungu kuja kwako, Roho Mtakatifu kushuka kwako ili kukupa maelekezo, anashuka wakati ule ambao wewe una utayari, umejiachilia mbele za Mungu, una utayari, huna kinachosonga songa moyo wako, unakuta Roho Mtakatifu wa Mungu anashuka. Ndivyo ilivyo siku zote, Roho Mtakatifu kushuka kukupa maelekezo wewe ndani hapo, Roho Mtakatifu kushuka kunipa maelekezo mimi, anashuka ule muda ambao wewe hukutarajia, isipokuwa ni nini kinachofanyika ndani ya moyo wako. Ikiwa kumetakasika, hakuna vikwazo, hakuna misongamano mibaya ndani ya huo moyo wako, ndio ambapo unakuta Roho Mtakatifu anashuka ndani mwako, na akishuka ndani mwako anakuletea bubujiko zuri ndani ya moyo wako, anakupa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ni muda ambapo wao walikuwa shambani, wanafanya kazi zao shambani, kila mmoja alikuwa amesimama upande wake. Yule mwanamke amekaa kivulini, ametulia, anasubiri mume wake. Si ajabu mida hiyo amekaa pale, pamoja na kwamba yuko shambani, lakini anamwambia Mungu, Mungu kumbuka, ninahitaji nikuone, ninahitaji nikuone ukinipa mtoto, nahitaji yule mtu arudi tena atoe maelekezo nikiwa pamoja na mume wangu. Yule malaika alikuja pale pale shambani. Ni kitu ambacho Manoa siku hiyo hakutegemea. Hakutegemea kwamba Mungu anaweza akafika pale na akamhudumia kwa staili ile. Mungu ni mzuri sana. Mungu ni mzuri sana. Yaani unapomwamini Mungu, unapomtegemea Mungu, ukikaa uweponi mwake kwa kila itwapo leo, Mungu anakujibu. Tena kukujibu kwake anakujibu tofauti na vile ambavyo unahitaji. Wewe unaweza ukawa unahitaji labda magari, yeye Mungu hana mpango wa kukupa magari. Naona hiyo. Na ndio maana hapa yeye hawa wakina Manoa wakamwambia huyu malaika, tunahitaji utuambie huyu mtoto atafanya kazi gani, na anaambiwa hapo hapo ya kwamba huyu mtu anapaswa 1, 2, 3. Asije hata siku moja wembe usije ukapita hapo kichwani kwake, lakini pia asije akala vitu ambavyo vitakuwa ni vileo ama ambavyo vinaweza vikamsababishia unajisi. Yule Manoa yule mke wa Manoa mwenyewe ameanza kupewa onyo hilo kwamba asije akanywa vitu ambavyo vinaweza asile vitu ambavyo vinaweza vikamsababishia unajisi, lakini pia vile vile asije akanywa vilevi vyovyote vile. Kwa hiyo tokea yule jamaa yuko tumboni, mama anafanya mambo ambayo ni matakatifu, anatumia vitu ambavyo haviwezi vikasababisha unajisi. Mtoto pia vile vile anazaliwa hapaswi kuvitumia hivyo vitu ili aweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri. Ndio maana unakuta tunaambiwa mpaka leo hii Mungu ni mwaminifu sana, Mungu ni mtakatifu, na Mungu alivyokuwa mtakatifu na sisi pia vile vile tunatakiwa tuwe watakatifu. Maana ya utakatifu, kila mmoja ambaye yuko hapa anaujua utakatifu ni namna gani. Mungu amekukataza usifanye, wewe unafanya. Ukishafanya hilo ambalo Mungu amelikataza, tayari ni kosa. Kwa vyovyote vile litakutoa nje ya mstari, kwa vyovyote vile utavunja maagano, kwa vyovyote vile utazivunja amri za Mungu, kwa vyovyote vile utamkwaza Mungu, kwa vyovyote vile nguvu za Mungu hazitakuwepo ndani mwako, utaukosa ujasiri wa kusimama mbele zake. Ndio maana alimuonya huyu mama. Wengine wanasema yawezekana labda huyu mama alikuwa mlevi, ndio maana akaambiwa usije ukapitisha kitu chochote ambacho kitakuwa na unajisi. Labda alikuwa hivyo, au labda ni Mungu mwenyewe amesema hapana, huyu atakayezaliwa ni mtu ambaye ataenda kuifanya kazi yangu, kivyovyote vile anatakiwa awe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 anasema, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto, hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akaisikiza sauti ya Manoa, naye yule malaika wa Mungu Akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa ameketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwepo pamoja naye. Mstari wa 10 anasema, basi huyo mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na kumwambia mume wake akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijilia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, anamuuliza sasa, wewe ndiwe mtu yule uliyenena na huyo mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani? Tunaona sasa hapa Manoa anavyotaka apate uhakika kwamba huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini. Ndio maana nikasema mida ile ya kwamba kila mmoja ambaye amepata uhai wa kuwepo hapa duniani, ameipata hii nafasi ya kuwepo hapa duniani, kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia sisi tulifanye. Na hili swali ambalo huyu malaika huyu Manoa amemuuliza huyu malaika, na sisi pia tunapaswa kumuuliza Mungu leo hii kwamba Mungu, umekusudia sisi tufanye kazi gani hapa Gombo Maranatha, hasa kwenye eneo hili la hapa Delini. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukimuuliza Mungu, Mungu atatuambia kwamba ametuleta hapa kwa sababu gani na ana kusudi gani sisi kuwepo hapa, tufanye kazi gani hapa. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukaishia kunungunika, tukaweza kuendelea kulalamika. Kumbe tulikuwa tunapaswa kumuuliza Mungu, na leo hii tunapaswa kuingia magotini kwa Mungu, kuomba rehema kwa Mungu, kumwambia Mungu, Mungu, wewe umetuweka hapa Delini, maeneo ya kwa Waitara, umekusudia tufanye nini hapa? Na ni kitu gani ambacho kinatukwamisha? Kwa sababu tayari tumeshakuja, tuko hapa. Hema lako ndio hili liko hapa. Umekusudia tufanye nini? Ni sisi watoto wako ambao leo hii tuko hapa. Tufanye kitu cha namna gani ili huduma hii isonge? Tufanye nini? Tufanye nini? Tunatakiwa kumuuliza Mungu kitu cha namna hiyo. Tunatakiwa kumuuliza Mungu hilo swali. Kama huyu Manoa alivyomuuliza huyu malaika, ndivyo leo hii tunavyotakiwa kumweleza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumuulize Mungu, naye Mungu ni mrahisi kabisa. Yaani Mungu ni mrahisi kabisa. Unapomwendea kwa uaminifu, unapomwendea kwa unyenyekevu, hawezi akaacha kukujibu vile ulivyomuuliza. Hawezi. Mstari wa 13 anasema, malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote nalimwamuru na ayatunze. Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili ya hayo, kwa ajili yako. Unaona sasa hapa namna ilivyo. Manoa baada ya kupata yale majibu mazuri ambayo amepata ni mazuri kabisa, ni uhakika kutoka kwa Mungu, anaandaa na sadaka. Sadaka ile anaiandaa pamoja na kwamba huyo mtoto hajaonekana, lakini anazidi kushuka na kunyenyekea kwa Mungu. Anasema kwa hili inabidi nimshukuru Mungu. Nimekuwa na uhitaji miaka mingi sana sijapata, lakini leo hii Mungu anashuka kwangu uso kwa uso, ananiambia haya, ananipa haya. Tayari Manoa yeye pale ameshakwisha kupokea, ashaamini ya kwamba Mungu amemjibu haja ya moyo wake, na anaona katika hili sitaacha kumpa Mungu sadaka. Sasa leo hii sisi tunapata watoto tena wawili, watatu, wanne. Na sasa tuache tu mbali kwanza watoto. Wakati mwingine mtu analisugua goti kumtafuta mwanamke wa kumuoa, hampati. Mtu analisugua goti kumtafuta mwanaume wa kumuoa, Ambaye atakuwa ni mcha Mungu hampati. Alafu unatokea muujiza, anampata mtu ambaye ni sahihi kwake, alafu haende hata kutoa sadaka. Wanakaa ndani ya ndoa, wanakaa ndani ya ndoa, miaka nenda rudi, hawapati mtoto, hawayapati matunda ya ile ndoa. Siku ya siku wanapata majibu ambayo ni mazuri na hawatoi sadaka, wanaona ni kitu cha kawaida tu. Lakini tunapaswa kujifunza vizuri kabisa kupitia maandiko haya kwamba cha kwanza kabisa, ukishapata mwanamke mshukuru Mungu, toa sadaka. Umeshapata kile kitu ambacho unakihitaji kwa Mungu, nenda kwa Mungu kamshukuru, katoe sadaka. Lakini pia vile vile kama ni mtoto umempata, usiishie kufurahi tu ukafurahi, muulize Mungu maswali kwamba Mungu, huyu mtoto amezaliwa, je, atafanya kazi yake atakayoifanya hapa duniani ni kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ya namna gani ambayo ataifanya? Manoa alimuuliza vizuri sana. Na kulingana na kwamba Mungu alikuwa amelikusudia zile sadaka alizozitoa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa furaha, ambazo zile sadaka walizitoa yeye pamoja na mke wake zilipokelewa. Na ishara nzuri kabisa ilionekana pale kwamba ni ishara kutoka kwa Mungu, ni habari nzuri kutoka kwa Mungu. Ndivyo ambavyo Mungu leo amekusudia ya kwamba tumwendee Mungu, tumwendee Mungu kulingana na namna ambavyo Mungu ametufikisha hapa. Mungu ametufikisha hapa. Kuna makusudi aliyoyakusudia tuyatimize hapa. Tusipomuuliza kwa vyovyote vile tutaondoka bila kulitimiza kusudi alilolikusudia Mungu, na mwisho wa siku tutaulizwa. Tutaulizwa, kwa nini nyie mmefika pale? Mbona hamkuhojiana na mimi? Mbona hamkuniuliza kwamba pale mmefika mnatakiwa mfanye nini? Tunapita kwenye wakati mgumu. Tunapita kwenye wakati mgumu. Lakini kupita kwenye wakati mgumu huko kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Kuna namna ambavyo Mungu amepanga. Na kupanga kwake alivyopanga ni kwamba pasipo kumuuliza, pasipo kumhoji, hatuwezi kuelewa kwamba tunatakiwa kufanya nini. Kuna mtu mmoja mimi nilikuwa nikizungumza naye. Yule mtu akaniambia, bwana, mimi nimekutana na mkwamo kwa kipindi kirefu sana. Lakini mwisho wa siku nikamwendea Mungu, nikamuuliza Mungu, Mungu umekusudi mimi nifanye nini? Umekusudia mimi nifanye nini? Mwisho wa siku anapata majibu, anaambiwa, bwana, wewe nenda kaanzishe biashara ya kuuza samaki. Yule jamaa akaanzisha hatua ya kwenda feri, anachukua samaki, anakuja anakaanga, na akajikuta maisha yanaenda. Lakini hakufanya tu ili mradi anafanya, alimuuliza Mungu, Mungu, sasa mimi nimekutana na mkwamo huu, pengine mimi hizi kazi zote nazozifanya nazifanya kwa kufuata mkumbo, nafuata akili zangu tu, sifanyi vile ambavyo wewe umekusudia mimi nifanye. Hebu naomba uniambie. Na Mungu alimjibu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie Luka mlango wa kwanza, Injili ya Luka. Habari hizi ambazo zimeonekana zile zamani za Herode mfalme wa Wayahudi, palipokuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Yaani huyo mwanamke pamoja na mume wake walikuwa na haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana. Yaani walikuwa wanaendelea kuishi katika amri za Bwana na maagizo yake bila lawama. Walikuwa wanasimamia kazi za Mungu, wakifuata taratibu zote za Mungu na yaani kila kitu cha Mungu ambacho Mungu alikuwa amewaelekeza walikuwa wanafanya hivyo. Hapakuwa na lawama yoyote ile kwao. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana, ni watu ambao muda wao wa kuishi, wa kutegemea kupata mtoto, huo muda ulikuwa umeshapita. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hapa Mungu anatoa maelekezo kwetu sisi vizuri kabisa kwamba hawa watu walikuwa wameshakaa kipindi kirefu sana. Si ajabu kuna wengine unajua wanaweza wakakaa wakafikia hatua ya kusema mimi sasa hivi kilichobakia ni kufa tu, ndicho kilichobakia. Wamekata tamaa ya maisha. Kama ni mtoto kumpata, walishakata tamaa, walishakata shauri, wakasema sisi hapa mtoto kumpata tena ni ngumu. Yaani wewe hapo ulipo sasa hivi hapa ndio unaweza sawa, hauna shida ya mtoto. Lakini ninasema hivi, kila mmoja ana haja ndani ya moyo wake. Kuna kitu ambacho anakitafuta ndani ya moyo wake. Mimi hapa nina ya kwangu nayahitaji, wewe hapo una ya kwako unayahitaji. Kila mmoja ana mahali ambapo amekwama, Anahitaji avuke. Na kwa sisi ambao tunamwamini Mungu na kumtegemea Kristo, tunapaswa kumwendea huyo huyo Mungu. Tunapaswa kumweleza huyo huyo Yesu Kristo kwamba mimi hapa nahitaji mtoto, mimi hapa nahitaji mali. Ndiyo umenipa mtoto, lakini sina cha kuwatunzia hawa watoto. Ndiyo sawa, nimefikia umri huu, lakini sina pa kwangu pa kuishi pa mimi mwenyewe. Lakini pia vile vile narudi kusema kwamba Mungu umetufikisha hapa Delini kwa Waitara, umekusudia tufanye nini? Sawa, tunakutumikia kwenye hii madhabahu, lakini tumepita kwenye wakati ambao sio rafiki, tunaona kukwama, tufanye nini ili huu mkwama uondoke? Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwema zaidi na zaidi. Kama Hawa aliwapa watoto wakiwa kipindi ni wazee, hata na sisi leo hii tukimlilia Mungu na zaidi na zaidi, kumwambia huduma hii sasa, malalamiko tunahitaji yawe basi. Inawezekana, nina uhakika inawezekana. Kwani nini sisi tumefanya nini ili Mungu asitujibu? Kama Mungu angekuwa hana nia nzuri na sisi, angeshatuondoa hapa. Ndio maana yule mwanamke kule anaambiwa na mume wake, anaambiwa na Manoa, kwa hayo yaliyotokea hapa, kwa Mungu namna alivyokuja kwetu sisi hivi, hatutaishi, tutakufa. Manoa anarudi, anajibiwa na mke wake, anaambiwa hapana, hatuwezi kufa, ila tutaishi. Mungu amekusudia tuishi, na ndio maana ya maelekezo kama haya ambayo ametupa. Lakini pia kama angekuwa hajakusudia sisi tuishi, hizi sadaka ambazo tumezitoa asingezipokea kwa staili hii aliyozipokea. Bwana Yesu asifiwe.